Inakuwaje kwanza brother?
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Tuko mwaka ngapi bro?
Mwaka wa tatu.
Mwaka tatu.
Eh.
Hongera sana bro.
Shukrani sana.
Brother upo unasomea nini hapo chuoni, kozi gani?
Tafsiri na ukalimani.
So ndio ile translation and nini?
Interpretation.
Yeah, vizuri sana. Nakumbuka mimi nilisoma advanced, nilisoma HKL, kwa hiyo kuna hiyo topic ilikuwa ya mwisho kabisa. Vipi, changamoto gani waga inawakumba nyie wakalimani mkiwa mna tafsiri lugha moja kwenda lugha nyingine?
Hapo nadhani labda kuna changamoto ya lugha kwanza yenyewe, mtu kutokuwa na ufahamu wa 100% wa lugha ambayo unaifanyia kazi. Lakini pia kwa hapa chuoni naweza kusema katika ufundishaji swala zima la vifaa vya utendaji kazi actually bado vimekuwa havipo, yani actually tunasoma kwa nadharia zaidi kuliko vitendo. Ndio changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo.
Okay, kwa mfano nataka mfano kuna kazi imetokea sehemu mbalimbali, makampuni mbalimbali, kampuni gani ambalo unawish, yani usaji name, yani kampuni yani inahusika ni kama usafirishaji ama ndege ambao unataka wish one day uwe pale.
Sasa labda ni kampuni ya michezo kwa sababu kidogo nimebobea katika masuala.
Okay, mchezo na burudani.
Ndio.
Vipi mpira uga unafuatilia bro?
Sana kabisa.
Hapa Bongo timu gani ambayo unashabikia?
Nyama.
Mnyama, ubaya ubwela. Pamoja sana bro. Watu kwa na blaza yangu hapa ametisha kinono, shughuli ziende kwake sana blaza huyu hapa anasomea masuala ya ukalimani, au si bana? Kwa sababu watu wameshaisha hapa nyuma kama wanamuita Nasibu.